Saa 2 na dakika takriban 8 hivi. Hii ni Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Naam, Rais wa Algeria Abdelaziz Bouteflika amesogeza mbele uchaguzi kama tunavyofahamu, ambao kimsingi ulipaswa kufanyika Aprili 8 na ametangaza kutogombea tena katika nafasi hiyo. Na nia yake ya kutaka kugombea licha ya kuwa na hali ngumu ya kiafya ilizua maandamano makubwa sana nchini humo. Na ifahamike kwamba Bouteflika ameongoza Algeria kwa miaka 20 sasa, lakini ni mtu ambaye hakuonekana kwa muda mrefu hadharani kutokana na kuugua kiharusi tangu mwaka 2013. Alipotangaza kuwania tena nafasi hiyo, ilizua hisia kali miongoni mwa wananchi na kukawa na maandamano nchi nzima kupinga hatua yake kutaka kugombea licha kuwa na mgogoro wa kiafya, na kwa hivyo ametangaza kuacha kugombea nafasi hiyo na kusogeza tena mbele uchaguzi. Hapa studio ni naye Abbas Mwalimu, mchambuzi mwanadiplomasia. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, Bouteflika anatufundisha nini?
Kiufupi tunachopaswa kufahamu hapo, tunajifunza katika muktadha mzima kilichotokea ni swala zima la mamlaka na madaraka yanatoka kwa nani. Nguvu ya ushawishi ama ya mamlaka na madaraka ya kiongozi yoyote duniani katika dhana nzima ya demokrasia yanatoka kwa nani. Hiki ndicho ambacho tumekiona kutokana na kilichotokea Algeria.
Kwamba anataka kusema ni nguvu ya wananchi, sio?
Ni nguvu ya wananchi ndio. Na ukiangalia kwanza kihistoria, Abdelaziz Bouteflika alikuwa ni miongoni mwa wanamapinduzi wa Algeria tangu miaka ya 60 ile. Alijiunga na National Liberation Front ya Liberia, ya Algeria kipindi hicho, na baadaye katika mapambano yale ya ukombozi kutoka kwa ukoloni wa Faransa, na hata walipopata uhuru yeye alikuwa ni miongoni mwa waziri wa mwanzo. Aliteuliwa kwenye kushika nyadhifa katika wizara mbalimbali, wizara ya kazi, utalii pia, na hata baadaye akapelekwa wizara ya mambo ya nje. Lakini kutokana na changamoto zilizokuwa ndani ya nchi ya Algeria baada ya kuwa wamejitawala, kukawa kuna masuala ya rushwa na mifumo mibovu ya uongozi, akaamua kukimbia. Kwa alitoroka tena akaenda nchi nyingine, nafikiri alienda Ufaransa kipindi kile, akarudi baadaye nafikiri mwaka 1987 ndipo akarudi Algeria, na mpaka kufikia mwaka 99 ndipo alipoingia kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Algeria. Kwa hiyo watu wengi walimchukulia kama mwanamapinduzi, kama mkombozi, kama mwanadiplomasia, kwa sababu alishawahi kushika wizara ya mambo ya nje ambayo ingeweza sasa kutokana na weledi wake huo na uzoefu ingeweza kuunganisha mahusiano baina ya Algeria na nchi nyingine. Kwa hapo ndio unaweza ukaona ni wapi alikotoka Abdelaziz Bouteflika, ambaye alibeba matumaini ya Waalgeria wengi na hatimaye kuyapoteza hayo matumaini kwao.
Ni swali ambalo tumejiuliza mara kadhaa hapa. Kwa nini Bouteflika ametaka kuendelea kuwania nafasi hiyo licha ya mgogoro wake wa kiafya kiasi hicho? Kwa nini unadhani alitaka kuendelea kubaki?
Kuna mambo makubwa mawili nafikiri. Kwanza, namna alivyokuwa karibu na baadhi ya viongozi, kwa maana ya kuna, unajua katika Algeria ukitazama kuna baadhi ya watu ambao hasa wafanyabiashara wakubwa, Abdelaziz Bouteflika aliwashika, lakini pia kuna baadhi ya mataifa ya kigeni yalikuwa yakimsupport kiasi fulani, yakimpa chagizo. Kwa hiyo hili ni mojawapo, lakini lingine nafikiri ni kukosekana labda kwa kuona kwamba ndani ya chama chake cha National Liberation Movement, National Liberation Front, kutokuwa na mtu mbadala. Unajua, na bahati mbaya katika siasa za Afrika hizi, kiongozi anapokuwa madarakani muda mrefu, hata wale waliokuwa labda katika chama chake wanaweza kugombea, huwa wanapata hofu kwamba nani atampinga huyu. Kwa hiyo inawezekana ni hofu iliyojaa katika chama chake, ama hukuandaliwa watu wa kuweza kushika kiti hiki ama kugombea baada ya yeye kuwa ameondoka madarakani ama amemaliza muda wake.
Naam, naona bado Algeria inaendelea licha ya hatua hii. Naona kuna vitu vingi vinajitokeza hapa. Waziri mkuu amejiuzuru pia na nafasi yake imechukuliwa na waziri wa mambo ya ndani.
Ndio.
Bado kunatengeneza maswali mengine. Wakati huo huo, tarehe mpya ya uchaguzi haijatangazwa.
Tunaenda wapi hapa?
Ila kujiuzuru wa waziri mkuu inaweza likawa na mambo mawili. Inawezekana ameonyesha kwamba yeye anawajibika pia, kwa sababu unajua kuna mara nyingi kwenye taasisi hizi inapotokea kiongozi mkubwa haaminiwi na amepoteza ushawishi, wale wa chini yake pia huwa wanachukua jukumu la kujiondoa kwa kujiuzuru, ili kuonesha kwamba wao pia wanawajibika kutokana na yale, kwa sababu kwa mfano ukichukulia waziri mkuu, yeye ndio mtendaji wa shughuli za serikali. Sasa kama serikali hii ya huyu ambaye alikuwa anategemea kugombea tena haikubaliki, wananchi wanaiona haikubaliki tena na haiwezi kuongoza, basi hata waziri mkuu anaona kwamba na mimi nijiweke kando. Lakini inaweza likawa ni mpango wa kisiasa kwamba mzee labda amepoteza nguvu ya kuweza kugombea, amepoteza ushawishi, na yeye kutumia kile kigezo cha kujiuzuru, inawezekana akawa anatengeza mvuto wa kisiasa kwamba huyu mtu anaweza ni mtu ambaye anaonesha uwajibikaji. Kwa hiyo yanaweza akawa ni mambo mawili kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo tumtegemee huyu bwana waziri mkuu wa Algeria Ahmed Ouyahia ambaye amejiuzuru kwamba anaweza akaja sasa kuwania nafasi ya urais. Maanake
Hatuwezi kusema hilo moja kwa moja kwa sababu ninachosema ni wanasiasa mara nyingi wamekuwa wakichukulia upenyo huo kwamba panapojitokeza swala ambalo anadhani kabisa na yeye anaweza kutengeneza ushawishi, anatumia upenyo huo. Kwa hiyo inawezekana likawa ni kwanza kuonesha uwajibikaji, lakini pili kujaribu kutengeneza ushawishi kwamba wa Algeria na yeye wamkubali kuona.
kujiuzuru kwa waziri mkuu kunatoa picha kwamba baraza la mawaziri limevunjika.
Ni kweli kabisa.
Rais ametangaza hata awania tena nafasi, lakini bado ni rais. Kwa hivyo ana nafasi ya kutangaza baraza jipya la mawaziri kabla hajaondoka katika nafasi hiyo, sio?
Ni kweli na nirudi kwenye nukta yako ya kwanza katika zile mbili ulizosema, la kuchelewa kwa uchaguzi, kutangazwa kuahirishwa kwa uchaguzi, inawezekana ikawa ni sababu hii ya kuundwa tena kwa baraza la mawaziri, kwa sababu ni mchakato, sio swala la muda mfupi. Kwa hiyo nadhani swala zima hapa lilopelekea uchaguzi pia kusogezwa mbele ni kutokana na hili swala la kujiuzuru kwa waziri mkuu. Kwa hiyo inabidi kipindi hiki sasa rais yeye ambaye anamaliza muda wake Abdelaziz Bouteflika ajaribu kuangalia watu ambao wanaweza wakaunda baraza la mawaziri katika kipindi hiki cha mpito kuelekea, maana kama mpito kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo nafikiri hilo inaweza likawa ni mojawapo yaliyosababisha kucheleweshwa kwa uchaguzi huu, na tofauti na watu wengi wanavyodhani labda kwamba labda ni mpango wa kuhakikisha kwamba Abdelaziz, mtu ambaye anamweka Abdelaziz Bouteflika anapata nafasi. Mimi kwa Algeria ninachokiona, kuna asilimia kubwa chama hiki cha Abdelaziz Bouteflika kuendelea kuongoza, kwa sababu kumekuwa kuna udhaifu mkubwa sana katika Algeria na asilimia kubwa ya vyama vya upinzani katika Algeria vimekuwa havina nguvu ya ushawishi kwa wananchi kutokana na kwanza alichokifanya Abdelaziz Bouteflika. Tukumbuke Abdelaziz Bouteflika wakati anaingia mwaka 99, Algeria ilikuwa ina mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe, ilikuwa ina vita vya wenyewe kwa wenyewe pale ndani. Kwa hiyo yeye kitendo cha kuingia kutumia diplomasia yake kusuluhisha yale migogoro na kuwaondoa wale wafungwa wa kivita, wale wafungwa wa kisiasa, vita kuisha ndani ya ile nchi, watu ni wanamuona kama ni mtu wa kipekee. Lakini pia kuvunja ile tunasema taasisi za kigaidi ambazo zilikuwepo, ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilimpa chapuo kubwa. Kwa hiyo yale ndio yanayombeba. Kwa hiyo inawezekana yakaendelea kumbeba hata kama atapata mtu mwingine wa kuweza kuiongoza Algeria. Kwa hiyo makubwa ambayo yanafanya chama chake kuendelea kuwa na mvuto kwa wananchi ni haya, ni kwamba yeye mwenyewe chama chake kimekuwa kijitahidi kuhakikisha kwamba hii muundo kwa maana network, kwa maana ya taasisi za kigaidi zimeondoka, na ndio changamoto kubwa katika nchi hizi tunasema za Maghreb, kwa maana ya zile nchi za Kiarabu zile ambazo ziko ndani ya Afrika kuanzia kaskazini, zimekuwa na changamoto hiyo sana, na ni changamoto kubwa ya kidunia. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuweza kupambana nayo ni sifa kubwa, na ndicho ambacho kinakibeba chama chake.
Angalia, Bouteflika alipotangazwa kwamba atawania nafasi tena ya urais, utakuwa ni muhula wangapi? Watano, sio?
Watano.
Yani ilikuwa kama sintofahamu fulani hivi. Watu walivyoanza kuonesha kutoridhika na uamuzi huo wa chama, alitoa taarifa iliyotolewa kwa niaba yake, kwa sababu bwana mimi sijamsikia akiongea muda. Wakasema kwamba achaguliwe, lakini hatakaa muda mrefu madarakani, atajiuzuru mara moja baada ya mwaka mmoja.
Baada ya mwaka mmoja alisema.
Ilikuwa ni danganya toto, sio?
Nadhani ilikuwa ni kama unavyosema, inawezekana ikadanganya watoto, kwa sababu sifikiri mimi. Kwanza kuna vitu viwili hapa vya kuviangalia. Yeye kitendo cha kusema kwamba alivyotoa kauli ya mwanzoni kwamba akigombea akishinda kwa muhula mmoja atahakikisha uchaguzi unafanyika upya. Ni nani anabeba gharama za uchaguzi? Kwa sababu gharama za uchaguzi hizi ambazo zitakuwepo hivi sasa, kama angekuwa ameendelea kugombea, amekuwa na azma yake ile ya kuendelea kugombea, maana yake ndani ya mwaka mmoja zingerejea tena na huenda zingekuwa mara mbili ya hizi. Kwa hiyo nafikiri haukuwa uamuzi wa busara kama alikuwa amefikiria hivyo, lakini nafikiri huu uamuzi wa sasa wa kuamua kuto kugombea ndio wa busara zaidi na kuonesha kwamba Afrika imekomaa kisiasa, kwamba viongozi hawa wanaweza kufanya maamuzi ya busara pasina kumwaga damu.
Lakini mpaka wasubiri maandamano.
Ni changamoto. Changamoto hapo changamoto inayojitokeza katika Algeria sio swala la kwamba subiri maandamano, ni kina nani walikuwa wanafanya maandamano yale. Ukitazama ni kundi kubwa la vijana, vijana wa vyuo. Tafsiri unayoipata pale ni kwamba kuna changamoto ya ajira, kwa sababu Afrika ina 60% ya vijana. Ukiangalia kwa dunia nzima, Afrika ndio bara ambalo lina asilimia kubwa ya vijana. Kwa hata Algeria yenyewe wastani wake wa idadi ya watu wale milioni 42, 60% ya milioni 42 katika Algeria ni vijana, na ndio ambao hawana ajira. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wao walikuwa wanaonesha hisia zao kwamba kuna kundi fulani katika jamii linaonekana kutengwa, na ndio kundi hili la vijana. Kwa hiyo na ukiangalia sasa katiba za nchi nyingi duniani, mamlaka na madaraka ya viongozi yanatoka kwa wananchi. Na kwa mfano nikupe tu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77, ukisoma ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza ile A inasema kabisa kwamba mamlaka na madaraka wanaopata viongozi yanatoka kwa wananchi. Kwa maana kumbe msingi wa mamlaka na madaraka ya kiongozi katika muktadha wa demokrasia yanatoka kwa wananchi, kwamba ikiwa wananchi hawa ndio msingi wa mamlaka na madaraka wanapokukataa, kwa maana kama 60% ya wananchi ni vijana, ina maana asilimia kubwa ya nchi inakukataa. Kwa hiyo nafikiri licha ya kwamba kulikuwa kunaonekana kuna shinikizo fulani hasa baada ya jeshi kuwa limeingia, lakini alihofu kwa sababu huu ni mgogoro na migogoro ina hatua. Ukitazama mgogoro wa Algeria umejirejea tena baada ya kipindi cha mwaka 2012 13 pale ambapo afya yake ilianza kudhoofika. Tukumbuke mwaka 2005 kuna vyombo vya habari vya Algeria viliwahi kuripoti kwamba amefariki Ufaransa, na 2013 alipoenda kutibiwa ndipo pale watu wakaanza kuweka hofu. Kwa hiyo mgogoro ulianza kujijenga pale. Ukitazama katika muktadha wa usuluhisha migogoro, hii ni hatua ya 4, tunaita manifest kwa Kiingereza, kwamba ni hatua ambayo mgogoro unaonekana kabisa umeshaiva, kwamba sasa watu wanaingia mtaani. Nini ambacho kingefuata pale? Huenda vyombo vya ulinzi na usalama kama vingekuwa ni vitiifu kwa serikali moja kwa moja, kama vile ambavyo tumeona kwa baadhi ya nchi, vingeweza kukabiliana na wale wananchi, kwa kungetokea maafa.
Lakini pia serikali ilikuwa haijatoa hiyo oda. Vyombo vya ulinzi haviwezi kukabiliana na wananchi bila oda ya wanajeshi, sio?
Ni kweli, lakini bado inarudi dhana ile ile kwamba unakabiliana na nani? Unakabiliana na watu ambao wao ndio mwisho wa siku wao ndio wenye kupiga kura, mwisho wa siku wao ndio waliochangia uwepo wa kiongozi yule madarakani.
Lakini wanasiasa wanajali hilo.
Ni changamoto katika Afrika, lakini bado nadhani hata jeshi lenyewe liliona kwamba hawa wananchi wana kitu, hawa wananchi.
Kwa sababu najaribu kuangalia unachokisema hakikufanyika Algeria, kinafanyika Venezuela.
Ni kweli na hii ni tatizo kwenye siasa za hizi nchi za kusini, kwa maana ya nchi zinazoendelea, mara nyingi siasa zake zimekuwa zikiingiliwa na mataifa makubwa. Ukizungumzia rais kwamba anatembea kwenye tairi, nafikiri hata rais kama sikosei wa Ecuador anatembea kwenye kigari pia. Lakini kwa nini anaendelea kuwepo madarakani? Ni kwa sababu labda katiba inaeleza, inamruhusu, na katiba nyingi za nchi hizi zimetoa mawanda kwamba ni kwa kiasi gani rais anaweza akawa hawezi tena kuendelea kuongoza.
Lakini basi labda katika jicho la kidiplomasia utanisaidia, labda tuwe waungwana kidogo kwamba labda tumekuwa waamuzi, tumekuwa majaji juu ya afya ya Bouteflika, na kusahau kwamba ni aina fulani ambayo ya ulemavu aliopata ukubwani, na kwamba haimuondolee haki yake ya kuwa kiongozi kwa sababu tu amepata huo ulemavu. Sijui kama tunalitazama katika jicho la kwamba hana uwezo au anaumwa tu kama kigezo cha kuondoka.
Kuna vitu vitatu ama vinne katika hilo. Najua kuna vitu tunasema kuna sheria, kanuni, utaratibu, lakini mara nyingi kuna kitu kingine ambacho tunapaswa kukiongeza, ubinadamu.
Na utamaduni
Hiki ni kitu ambacho viongozi wengi nadhani katika Afrika huwa wanakiondoa, kwamba kuna hivi vitatu kweli. Sheria, kanuni na taratibu zinakuruhusu kugombea, kwa sababu inawezekana katiba, kama nilivyosema awali, kwamba katiba inawezekana haijaainisha kwamba ni kwa kiwango gani kwamba kuathirika kwake huku kunaweza kumfanya asigombee, kwa sababu kuna baadhi ya katiba za nchi zinasema kwamba kiongozi akiwa amepoteza labda uwezo wake wa akili, kwamba amekuwa kichaa, hawezi kuongoza nchi.
imeacha huo mwanya.
Kwa hiyo inawezekana katiba ya Algeria haikuwa, kwa Kiingereza nasema ilikuwa silent, haikueleza ni kwa kiasi gani kuathirika kwake kunaweza kumfanya asigombee. Lakini je, kwenye upande wa hili la ubinadamu, miaka 20 unaendelea kuongoza, alitaka aendelee kuongoza mpaka kipindi gani?
Okay, sasa hoja yako basi inatengeneza swali jingine. Wananchi wa Algeria wameandamana kwa wingi kiasi hicho, na wananchi wenye nguvu hasa vijana wakipinga Abdelaziz kusalia madarakani kwa muda mrefu au kwa sababu Abdelaziz anaumwa.
Ni sababu zote kwa pamoja. Kama nilivyokwisha kueleza awali, Abdelaziz Bouteflika wakati anaingia madarakani, ile nchi ilikuwa na mgogoro, na aliwahi kutoa msamaha kwa chama kile cha tunasema kile cha chama cha Islamic Movement Front, ile Liberation Front, aliwahi kutoa msamaha ili kuhakikisha wa Algeria wote wanakuwa na mshikamano. Lakini changamoto zilianza 2013 kwenye upande wake wa afya. Hata mwaka 2014 alishindwa kuhudhuria sherehe zaidi na kutoa hotuba kama ambavyo alikuwa amekuwa akifanya mara nyingi. Kwa hiyo hili ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili la changamoto ambazo zinamkabili ni uchumi wenyewe wa Algeria, kwa maana ya kwamba licha ya Algeria kuwa ina uchumi ambao unategemea mafuta na usafirishaji kama huo, lakini vijana hawa wamekuwa hawanufaiki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba swala la ajira ndio limefanya hawa vijana kuweza kuingia mtaani, kama ilivyokuwa Tunisia, yule kijana ambaye alijichoma moto kipindi kile vuguvugu la mwaka 2011. Lakini swala lingine ni rushwa. Algeria imekuwa ni nchi ambayo ina kiwango kikubwa pia cha rushwa. Kwa hiyo katika takwimu za Transparency International nafikiri waliweka katika nchi za 150, nafikiri ilikuwa ni miongoni mwa nchi hizo
Kwa hiyo Abdelaziz ameprove failure, sio?
kwenye eneo hili la rushwa, kwamba licha ya kwamba alipambana nayo, lakini ameonyesha kwamba ameshindwa kuiondoa changamoto ya rushwa katika Algeria. Kwa inawezekana vitu hivi viwili ndivyo wananchi wameona hapana, wanahitaji mabadiliko, na hasa ukichangia yeye amekaa kwa muda miaka 20 ama miula minne, lakini bado ameonyesha kushindwa hizi kupambana na hizi changamoto.
Amesikika akitamka kwamba hakutakuwa na muhula wa tano. Hii kauli ameitaja hapa baada ya kuwa amesema sitagombea tena, ama ilikuwa ni wakati akisisitiza kwamba atagombea? Sasa hakuna muhula mwingine wa tano na hakuna swali katika hilo.
Hii ni baada ya kuona kuna shinikizo kubwa kutoka kwa wananchi, ndipo akasema
Yani kwa maana kwamba sitaingia katika muhula wa tano.
ndio, kwa sababu tukumbuke wakati akiwa kwenye matibabu alikuwa aje alitakiwa apeleke nani yake kwa mini zile fomu za kugombea. Kwa hiyo alikuwa tayari kwenye hatua ya kugombea. Lakini baada ya kuona shinikizo la wananchi linakuwa kubwa, ndipo hapo akaona itumike busara kama waliotumia baadhi ya viongozi wa Afrika kuamua kukaa pembeni. Kwa hiyo hii kuto kugombea kwa awamu ya tano ni kutokana na shinikizo la wananchi wa Algeria.
Nadhani ametengeneza wafuasi wake wa karibu kugombea ili wafanye yale aliyoyataka kuyafanya ndani ya mwaka mmoja aliyoahidi kwamba atakaa madarakani kisha kujiuzulu.
Kwa namna ilivyo sidhani, kwa sababu kama alikuwa anataka kugombea kwa muhula wa tano, maana yake ni kwamba hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa yupo labda kumpa changamoto.
Alikuwa amemwandaa, lakini kwa kuwa amelazimika kutoka, maanake lazima apatikane mtu.
Lazima patikane. Sasa ni namna gani wanamwandaa, ni katika kipindi gani? Na ndio maana huwa mara nyingi nasema kwamba tatizo moja la Afrika ni kwamba hatuna vyama vyetu vingi vya siasa katika Afrika, hatuna utaratibu wa kuandaa viongozi ambao wanaweza wakarithi nafasi kwa maana ya kugombea baada ya wale wengine kumaliza muda wao.
Tuna wasiwasi wanaweza wakatuletea kelele.
Ni changamoto. Kwa hiyo hili ndilo ambalo linafanya vyama vingi vya siasa Afrika, hasa hivi ambavyo vimekuwa madarakani, viongozi wake wamekuwa muda mrefu.
Unajua wakati wataalamu wa kuandika mirathi wanasema wale wanufaika wa mirathi hawapaswi kujua kwa namna yoyote kwamba wameandikwa.
Ndio. Kwa hiyo pia katika siasa za Afrika kuna wanufaika wa mirathi.
Kwa hiyo huyu ambaye anafikiria kwamba ninaandaliwa kuchukua nafasi, hauwezi kujua usalama wako ukoje kama hatakuwa na nidhamu ya utulivu.
Ndio. Hapana.
Anza kuanza sherehe kabla.
Hapana, Afrika ilikuwa ina utaratibu huo. Afrika Kusini unayoiona sasa, viongozi wake wale waliandaliwa. Unapomzungumzia Cyril Ramaphosa, unapomzungumzia Jacob Zuma kipindi kile, unapomzungumzia Thabo Mbeki, hawa ni watu ambao waliandaliwa, walikuwa ni viongozi ambao waliandaliwa. Mandela mwenyewe, hata aliyekuwa mwenyekiti wao ambaye amechukua jina la uwanja mkubwa wa nani pale South Africa. Hawa wote ni watu ambao waliandaliwa. Ukitazama viongozi wa nchi kama Msumbiji mfano, waliandaliwa. Tanzania walipikwa hapa.
Na kwa hivyo
Kina Nyusi, kina Mondlane, kina Samora Machel, wote hawa walikuwa wameandaliwa.
na kwa hivyo nataka kuamini hakuna ambaye hajaandaliwa, amini hakuna mfumo ambao hauandai, labda sisi hatuoni kwa jicho hilo kwamba huyu anaandaliwa, na si lazima tukutangazie kwamba huyu ameandaliwa.
Hapana. Kwa watu kuandaliwa kuna utaratibu wake. Vyama hivi vina tamaduni, vina itikadi zake, vina miongozo yake. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuandaliwa katika misingi hiyo. Kama chama hiki kina itikadi za kiliberali, basi viongozi wake wanatakiwa kuandaliwa katika misingi hiyo ya kiliberali.
Ya kiliberali.
Ukizungumzia mfano nchi, labda tuchukulie duniani nchi kama China ambayo imekuwa ni muumini wa mfumo wa Marx ule wa kiuchumi wa Marx. Viongozi wake wengi wanaandaliwa katika msingi ule, lakini namna gani wanavyoiongoza nchi ile ndio unaweza ukaona tofauti. Tazama alivyoongoza Mao, lakini baadaye anakuja anachukua Deng Xiaoping miaka ya sabini na ngapi ile, 78, 79. Anakuja anachukua Jiang Zemin, wanakuja mpaka sasa tunakuja Xi Jinping. Unaweza ukaiona ni China ambayo tunasema ni nchi ya kijamaa, lakini imekuwa ikibadilika badilika. Kwa kumbe kuna utaratibu, kuna mfumo ambao nchi inajiwekea, kuna itikadi ambayo nchi inabebwa, vyama hivi vinabebwa nazo, lakini namna gani kiongozi anaweza akaongoza hiyo nchi katika itikadi hiyo kutokana na mabadiliko yaliyopo kwa wakati huo. Hivi ndivyo ambavyo nafikiri mimi navitazama. Lakini kwa bahati mbaya kwa Afrika, nikitazama vyama vingi sioni hili. Na bahati mbaya hata vyama vyenyewe unaweza ukakuta chama kilichopo madarakani kiongozi wake amekaa muda mrefu, chama cha upinzani ambacho pia na chenyewe kinataka nafasi kwenye serikali kiongozi amekaa muda mrefu. Sasa unapata picha kwamba huyu kiongozi ambaye amekaa muda mrefu, hata kama anampinga mwenzake, akiingia madarakani hataweza kukaa muda mrefu. Kwa hii ndio changamoto katika Afrika kwamba bado hatujaandaa ama Afrika haijaandaa mfumo au utaratibu mzuri wa kurithishana kwamba tunatarajia fulani anaweza na kuridhika kwamba fulani atapikwa, ataandaliwa, hata ipite muda gani atakuja atashika uongozi.
Wa kurithishana na kuridhika,
Labda nichukulie mfano mdogo tu katika Tanzania, inaelezwa mara nyingi na watu wengi. Uchaguzi wa mwaka 95 kulikuwa kuna viongozi wawili wa Tanzania, mfano nakumbuka kipindi kile alikuwa ni Mheshimiwa Benjamin Mkapa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kulikuwa kuna msuguano mkali. Hawa walikuwa wameandaliwa na chama chao na wote walikuwepo, waligombea.
na wote walikuwa marais.
Lakini nini kilichotokea pale? Inawezekana kwamba huyu mwingine aliambiwa kwamba muda wako bado, na kweli baadaye na yeye ndivyo alivyoambiwa kabisa, ulipofika naye akapata nafasi.
Sio, inawezekana ndivyo alivyoambiwa. Na muda ulipofika akawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni utaratibu wa kuandaa viongozi, kwamba kiongozi anajulikana kwamba ingawa ni demokrasia inaruhusu kila mtu kugombea, lakini walau waweze kuandaliwa viongozi hata 10, 20, mnajua kati yao tunaweza tukampata kiongozi ambaye anaweza kuongoza kutokana.
Nikushukuru sana.
Ndio,
Nikushukuru sana basi, muda wetu si rafiki sana kuendelea. Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo na mtizamo wako kuhusiana na Algeria na uamuzi wa Abdelaziz Bouteflika kuamua kutogombea nafasi ya urais kwa mara nyingine katika muhula wa 5 baada ya shinikizo kutoka kwa wananchi wakipinga kuendelea kwake kugombea.
nashukuru sana pia.
kuiongoza Algeria. Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante mtazamaji, Live Entertainment ndio sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraji Sindegea.